Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli hayachagui umbali. Hata akiwa mbali utakuwa tayari kumfata. Diamond yuko Tanzania, Zari the Boss Lady yuko South Africa. Umbali huo haukumfanya Diamond kutoweza kumfata Zari the Boss Lady South Africa. Diamond amemisi sana Zari the Boss Lady, amemisi sana familia yake. Diamond juzi alionekana na pirika nyingi sana, akaulizwa, Diamond unaenda wapi? Hakuweza kusema kiukweli wapi anaenda. Pia Diamond alisema kwamba itachukua miezi miwili kukaa huko. Kumbe safari hiyo ilikuwa ni kumfata Zari the Boss Lady pale South Africa, huku Diamond Platnumz akiahidi kukaa miezi miwili, yaani kukaa katika nyumba ya Zari the Boss Lady kwa miezi miwili. Diamond anampenda sana Zari. Jana kupitia Instagram na mitandao mbalimbali, video zilizo trend ni video ambazo zilimuonyesha msanii Diamond Platnumz akishuka na gari katika mjengo wa Zari the Boss Lady, huku watoto wake wakiwa na furaha kubwa sana kumwona baba yao. Furaha mpaka machozi yaliweza kutoka. Diamond Platnumz alionekana na furaha kubwa sana, huku Zari the Boss Lady akitabasamu kuona baba ya watoto wake akikaa na watoto wake. Zari kabla ya ujio wa Diamond Platnumz pale South Africa alishawahi kusema, mwaka huu mtaona mingi sana. Haya yote ni maandalizi ya harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Diamond ameenda South kwa ajili ya kujiandaa na harusi yake na Zari the Boss Lady. Zari aliweza kuandaa vitu vingi sana kwa Diamond Platnumz. Meza ya chakula ilifurika vyakula vingi sana kwa sababu ya mpenzi wake. Walionyeshana mapenzi moto moto na walikaa kimahaba. Tiffah, Nillan walikuwa na furaha sana kumwona baba yao Diamond Platnumz. Ujio huu wa Diamond Platnumz umezungumziwa sana na mashabiki mbalimbali wa Zari the Boss Lady, wengine wakisema kwamba Diamond ulale kwa Zari, Diamond usisubutu kuondoka hapo, usimpe nafasi Stallone. Zari the Boss Lady hakuonekana kusema chochote kuhusu ujio wa Diamond Platnumz pale South Africa, bali alikaa kimya, huku maneno yake ya mwisho yalisikika akisema kwamba mwaka huu mtaona vitu vingi sana. Kumbe ndiyo moja ya jambo hilo ni ujio wa Zari wa Diamond Platnumz pale South Africa. Diamond Platnumz hakuweza kusema chochote kuhusiana na yeye kwenda South Africa, bali alifanya surprise, yani aliwashtukizia Zari the Boss Lady na watoto wake kwenda pale South Africa. Hawakuamini kwa kweli, yani Diamond ametua South. Wengi walisema hili penzi limeshakufa, lakini kumbe penzi linaendelea kama kawaida. Penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady katu haliwezi kuisha. Ni penzi ambalo maadui wengi wameshindwa kuliua. Hadi leo ni penzi ambalo linapendwa na kila mtu. Kila mtu analizungumzia penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady.
Daimond anampenda sana Zari na Zari anampenda sana Diamond Platnumz. Upendo huo ndio upendo ambao unafanya watoto wao waendelee kuwa pamoja na wasimsahau baba yao Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa taarifa za Diamond Platnumz, amesema kwamba ameenda South kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ambayo inategemewa kutoka mwaka huu. Ila kumbe kulikuwa na jambo lingine tofauti, yaani kulikuwa na album pamoja kulikuwa na Zari. Hadi sasa taarifa hatujazipata wapi Diamond atalala wapi, lakini moja kwa moja kwa kuwa Diamond alienda usiku, basi atalala nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba Diamond atalala wapi, wengine wakisema kwamba yule ni mama watoto wake, lazima alale pale pale. Maadui wasopenda penzi hili wamekuwa wakimlaumu sana Zari the Boss Lady, wakisema kwamba asingempokea Diamond, yani Diamond awachukue watoto na kwenda kula nao hotelini. Hivi ni kweli watoto wanataka kumwona baba na mama wakiwa pamoja, wafurahi, wazazi wao wakiwa wanapendana, eti waondoke na kwenda hotelini kwenda kula? Ni jambo la ajabu kweli kweli. Mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni mapenzi ambayo kila siku yanazungumziwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni mapenzi ambayo katu hayawezi kuisha. Leo Diamond ameenda South Africa. Utasikia hivi karibuni Zari the Boss Lady amekuja Tanzania. Zari the Boss Lady anapenda sana kuja Tanzania kwani ni nchi ya watoto wake. Lakini kuna watu ndio ambao wanamvunja moyo kila siku kuja katika nchi ambayo anaipenda, katika nchi ambayo ya mpenzi wake na watoto wake. Hadi sasa Mr. Stallone hakuongea chochote kuhusu ujio wa Diamond pale South Africa. Je, wewe una maoni gani? Ninachokuomba udrop comment yako chini bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa update nyingi kama hizi. Endelea kuwa nami The One Official. Asante, asante.